Huu ndio usafiri kwa wananchi wa tarafa ya Mwambao inayounganisha kata sita ambazo kwa kiasi kikubwa zinategemea Ziwa Nyasa kwa njia ya kusafirisha kwa kutumia mitumbwi au boti, lakini hali huwa mbaya zaidi pale inapotokea mgonjwa anahitaji matibabu, na hawa ni wananchi wa kijiji cha Ndoa wanaeleza namna ambavyo wanapata adha baada ya ujenzi wa zahanati ya kukwama kwa zaidi ya miaka 26.
Sasa mpaka hivi unavyoona nikitoa takwimu za watu waliokufa kwa sababu ya kugongwa na nyoka, na kama unavyoangalia hapa tulipo penyewe ni sehemu ya chaka. Mount Livingstone ndio inayotuzunguka maeneo haya, ambapo kwenye makorongo hayo kuna nyoka wenye sumu kali. Hivyo basi wakitugonga, uwezekano wa kufika kwa umbali uliopo kutoka hapa Ndoa kwenda Makonde na kutoka hapa Ndoa kwenda Kilondo kuliko huduma za afya hatuwezi kufika. Na nyoka, kumbuka, ukishagongwa ukishaingia kwenye maji kwa usafiri wa maji ambao unapitika kwa asilimia 10 tu.
Tunaathirika kulingana na matatizo ya manyoka yanatugonga, yakishatugonga kupeleka hospitalini waganga hawapo, ni mbali.
Hali hii inavikabili vijiji vingi vya tarafa hii ya Mwambao, lakini hapa ni katika kijiji cha Nsele, ujenzi wa zahanati yao umekwama kwa zaidi ya miaka 6 na hapa wanapasa sauti zao.
Hili ziwa kama limechafuka kwa kweli usafiri tunapata shida sana, kwa sababu usiku tunaparaza mitumbwi kumbeba mama mjamzito kumpeleka Kilondo ili aenda katibiwe. Sasa sisi hapa kama zahanati ya kwetu sisi maisha kwa kweli, wakina mama wakati tumeisha kombolewa vizuri sana. Hata kama wakina baba hawa kipindi kingine wanaondoka hapa wanaenda kutafuta huko Matema, Ikomba, Itungi, hapa tunabaki wanawake. Tunashindwa kumbeba mwenzetu kumpeleka Kilondo.
Saa nyingine akina mama wanajifungulia wakiwa kwenye nini? Kwenye mtumbwi. Hiyo ni shida na inakuwa ni hatari. Inakuwa ni hatari kabisa.
Na hii ndio kauli ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga akiwa katika kijiji cha Ndoa, kata Makonde, baada ya kukagua jengo hilo.
Yep. Wale huku kuna nyoka wa aina zile mbili. Kuna black mamba na green mamba. Yeah. Lakini waliofanya matukio mengi ni wale green mamba, wale nyoka wa kijani. Wanang'ata wananchi hapa, na sasa kubeba hapa mwananchi kwa mtumbwi mpaka Makonde kilipo kituo cha afya ni mbali. Kwa hiyo wanafia njiani. Lakini hata hivyo maeneo haya yana malaria sana. Kwa hiyo tunapoteza watu wengine kwa magonjwa yanayotibika. Ndio alichukua na naingia mzima mzima kuhakikisha zahanati inaisha.
Kukosekana kwa barabara na kutegemea usafiri wa maji pekee inatajwa kuwa changamoto inayogharimu maisha ya wananchi hawa, hususan wanawake wajawazito ambao husafiri kwa mitumbwi kwenda kutafuta huduma za kujifungua.